SWAUM na Al-Ustadh Shabih Albidh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Tuko katika lengo la Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tufunge, au lengo la Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tuswali, au lengo la Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tuhiji, lengo la Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tutoe zaka, tutoe sadaka. Kuna malengo gani na kuna hikma gani ndani yake? Hizi ibada tunachukulia ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli ni amri ya Mwenyezi Mungu na zamridhisha Mwenyezi Mungu na ni toa juu ya Mwenyezi Mungu amtii. Na hivyo hivyo tukumbuke ndani ya hizi ibada kuna na natija ndani yake, kuna na matunda ndani yake, kuna na faida ndani yake. Baada ya kukuwa wewe wafunga, utapata thawabu zako za kufunga na malipo ajuao ni Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulipa kitu gani, lakini kuna na kitu kingine unapata, ni mwalimu ile somo inakufundisha, ni mzazi ile somo anakufundisha, mzazi mwenyewe na mwalimu mwenyewe anakufundisha tabia nzuri. Mzazi mwenyewe na mwalimu mwenyewe, mwalimu somo au mzazi somo anakufundisha akhlaki nzuri. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq fa in sabahu ahadun au qatalahu au shatamahu falyakul inni sahimun, au kwa wengine jahalahu ahadun falyakul inni saim. Ikiwa mmoja wenu amefunga asiseme maneno ya yarfuth. Marfuth ni maneno yanaingiana kwa mambo ya starehe za mume na mke. Asitoe maneno ya ndani, kwa lugha nyingine asitoe maneno ya utara, maneno ambayo kwamba ya kitandani asizungumze. Wala yafsuq, wala asilete mambo fasika, asitoke ndani ya toa, abaki katika toa ya Mwenyezi Mungu, asiwe mtu fasiki, mtu muhuni. Fa insabahu ahadun, sasa mmoja wake ametoka mtu amemtukana, au shatamahu, au amemkosoa, au katalahu, au ametaka kupigana vita na yeye, falyakul inni swaim, amwambie mimi nimefunga. Angalia saumu, baada ya kukuwa umefunga ni saumu, lakini nakufundisha ukifunga wewe uache tabia za kutukanana, ukifunga wewe uache tabia za kupigana, ukifunga wewe uache tabia za ufasiki, ukifunga wewe uache kuleta maneno ambayo kwamba maneno yenyewe ni ya kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hii ni somo, ni ibada, lakini atufundisha kwa lugha nyingine kwamba wala suhab, usipige mayowe, maana umefunga. Kwa hivyo kufundisha kule kufunga ni mahali pa tabia nzuri. Hii ni ibada ya somo. Ukiangalia ibada ya hija, Mwenyezi Mungu akwambia alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa kuwa hija ni miezi maalum, kwanza Shawwali, Dhulqa'da, Dhulhijja. Faman faradha fihinna alhajja, mwenye kutekeleza ibada ya hija, basi fala rafatha, hakuna maneno machafu, maneno ya utara, maneno ya vitandani, maneno ya baina mume na mke, wala fusuka, wala kuna maneno fasiki, wala jidala, wala kuna kujadiliana, kushindana, hakuna ugomvi. Bali uambiwa hata katika hija ukiwa wewe uko ndani ya tawafu ya Al-Kaaba, mtu amekubana usimtukane, usimwambie mtu songa mbele, rudi nyuma, nipishe njia, twende huku. Pia wafundishwa katika hija, ambaye ukitaka hija yako iwe safi wewe usitukane mtu. Ukitaka hija yako usimsonge mtu, usifanye muzahama na mtu. Hata Hajarul Aswad hawezi kufika, ambaye nyoshe mkono tu, kwa sababu ukienda kupigana Hajarul Aswad utaudhi watu wengine, na kudhiana ndani ya hija hakufai. Ndani ya hija hakuna kumwambia mtu nenda haraka, nipishe njia. Ufuate ibada polepole na usimtukane mtu mwenye kukukanyaga, mwenye kukusukuma, mwenye kukuangusha, wewe hufai kupigana vita wala kuteta na mtu. Maana kuwafundishwa kwa kuwa hii ni ibada, mambo haya yatakupata, lakini wafaa kuwa na subra, wafaa kuwa mpole, wafaa kuwa halimu wewe. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, hakuna mambo kujadiliana wala mambo ya kukosana kosana, au bila hivyo utaharibu hija yako, utakuwa umeenda kinyume cha maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo utaona ni ibada ya hija, lakini tutafundishwa watu ndani ya ibada kama ile izalikane. Ukija ukirudi mjini mwako, utakalo kukupata lolote, msongamano mdogo au mgongano mdogo, basi uweze kutahamali wewe, kwa sababu watoka madrasa ya hija, watoka katika mwalimu wa hija, watoka mzazi wa hija amekufundisha tabia nzuri ni ipi. Ikiwa ni zaka, ni mali ya zaka umetoa, basi Mwenyezi Mungu akwambia ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adhab, enyi mlioamini msiharibu zaka zenu, msiharibu sadaka zenu mlotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bilmanni wal adha, kwa kutoa matusi. Ule unampa wewe, nimekupatia pesa ngapi, nimekusaidia kiasi gani, wewe hichi ilikuwa hupati, lakini mimi kama si mimi kukupatia ni pesa ungekufana njaa wewe, kama si mimi kukupatia pesa watoto wako wangekosa nguo za sikukuu wewe. Ni mani. Usimtolee mtu matusi, kweli umempa, lakini usimtusi. Na wengine kwamba mani ni kumtandia wema, nimekufadhili, kumwambia mtu nimekufadhili, nimekufanyia hisani, pia ni mani. Mani kwa Kiarabu yafasirika kwa mara mbili, ni kumtajia mtu wema wako na kumtolea mtu matusi. Na hata Mtume akamwambia fala tamnun tastakthir, usitende wema ukaona ni wengi, ukaona kitu kingi. Na kama fala tamnun ni usitoe matusi, kwa kumfanyia mtu fadhila nyingi. Basi usiharibu ile ibada yako ya hija bilmanni, usiharibu ibada yako ya zaka na sadaka bilmanni wal adha, wala kuudhi. Kwa wewe huwezi kumpatia mtu pesa au huwezi kumpatia mtu zaka mpaka umpigishe foleni laini, mpaka umwitishe kitambulisho, mpaka umweke kwenye jua. Mwanzo hazitolewi hivyo. Mali ya zaka ni wewe mwenye kutoa, wamfuata mstahiki alipowampa. Kwa hivyo usiudhi mtu wala usimtukane ule mwenye kumpatia. Njoo uchukue wewe mhitaji, njoo uchukue wewe fukara, njoo uchukue wewe mwenye njaa wewe. Utakuwa wewe umeharibu ibada yako ya sadaka, umeharibu ibada yako ya zaka, utakuwa wewe umeharibu. Wale salafu saleh wema waliopita ilikuwa wakifuatwa na mtu kutaka kusaidiwa, ikiwa ni sadaka hata kuwa ni zaka, walikuwa wakilia wakisema, ah, huyu mtu amekuwa na shida, sikwenda mimi kumsaidia mpaka amekuja yeye mlangoni mwangu, mimi ndo nimemdhalilisha huyu mtu. Wale salafu saleh walikuwa wakifanya mambo kama haya, wakitupa zile sadaka zao usiku, wakizunguka wakitupa ndani ya majumba, ili hataki kuonekana nani ametoa. Hao ndio watu wema waliotangulia, na hizo ndio ibada ya zaka imetufundisha tufanye kitu gani. Ikiwa ni swala, Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala yakataza anil fahshai wal munkar, na madhambi makubwa, madhambi machafu makubwa. Ukiswali wewe ikiwa ni mzinifu utaata, ikiwa ni mlevi utawacha, na mambo ya munkar utawacha. Swala yakataza watu mambo machafu na mambo mabaya. Hata leo ulimwengu wa nje, ulimwengu wa Europe umejua wale watoto walevi, wale watoto ambao kama mudminina, wale wenye kutumia mukhadirat, vitu vya kulewesha, wakimwachisha na wakisha kumtibu na kumpatia madawa, huwajengea na msikiti, wakaweka ndani ya msikiti waswali, wakawekea na Qurani wasome, wakawekea na watu mashehe kwa watolea mawaidha. Wasema mtoto akiingia ndani ya ibada akimuingia vizuri, na Qurani ikimuingia vizuri, na mawaidha yale anayoyapata ndani ya msikiti akimuingia vizuri, basi hawezi tena kurudia kitendo kama kile. Kumepatikana hata wale waraibu au wale wahuni wakiingia ndani ya msikiti, ndani ya swala, swala itawaongoza, swala itawakataza. Kwa hivyo swala baada ya kuwa ni swala ni ibada, pia swala inamkataza mtu chukuchuku mbaya, inamkataza mtu ubakhili, uchoyo, uchafu wote unakatazwa na swala. Hata wale watu ambao kwamba ni wahuni au watu wabaya, ukimkosea, ukimfanyia jambo baya, wengine hukwambia ah, kisha tena waswali wewe. Lakini ashangaa kwa hiyo waswali kisha waweza kuwa mkali, waweza kuwa waswali kisha waweza kuwa ni mrongo, waweza kuwa waswali kisha tena watukana. Mwenye kuswali hafanyi mambo hayo.
Kwa hivyo imeeleweka kwa kuwa hizi swala au hizi ibada kwa jumla, kutoka swala, zaka, saumu, hivi tunafunga. Baada ya kuwa tunafunga, basi pia nao tunapata faida kukatazika na mambo machafu, tukakatazika na mambo mabaya, tukakatazika na kusengenya na urongo na kutukanana na kupigana. Na kwa hivyo tukitoka katika ibada hii ya somu, tutakuwa sisi tumeingia katika kile kiwango cha malaika. Ndio utaona sisi tumewashinda na tuwashinda malaika au tufananishwa na malaika tukifunga, sababu hatuli, hatunwi, hatulali, hatusemi mambo machafu, hatuaswi. Na sisi binadamu, sababu tunafundishwa tusiaswi ndani ya somo kama hili. Kwa hivyo baada kuwa ni ibada hizi tunazozifanya, pia nazo ni adab na akhlaq. Hizi ibada zatufundisha adabu, zatufundisha na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kwa somo hizi zetu tukufu na funga funga zetu hizi, azikubalie, azijalie ni muongozo, ajalie ni mwangaza na ni taa ya maisha yetu Ramadhani na siku nyingine duniani mpaka kuondoka kwetu, ziwe zimetutengeza akhlaq, zimetutengeza na tabia zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.